Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo mlipo mnaponitazama, nawashukuru sana wa marafiki walioko mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika. Hakika ni jambo la kumtukuza Mungu kwangu, kwa sababu ni muda mrefu sana hatujaonana, na ni kutokana na kukimbizana hapa na pale. Nimepita kipindi fulani ambacho ni chenye dhoruba, takribani sasa imeelekea kufunga miezi 6, lakini kwa neema ya Kristo ni mapambano katika utumishi wa kweli. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika vita ambayo inawafaa katika ulimwengu huu watumishi wa Mungu ni ile vita ya kuipiga vita kuieleza imani ya kweli. Maana yake ni kwamba hiyo ndiyo vita itawafaa, kwamba watateswa kwa ajili ya Yesu Kristo. Hakuna mtumishi wa Mungu yeyote aliye wa kweli akapita maisha ya ulimwengu hapa akaimaliza kazi yake pasipokuwepo na mateso. Lazima apitie mateso, lazima ajaribiwe, lazima dhuruba zitawakuta watu hawa. Kila mmoja aliyempa Yesu maisha yake lazima apite mahala fulani kutokana na kile ambacho amekibeba ndani yake. Kwa kila mmoja aliyembeba Kristo ndani yake lazima apitie changamoto. Kwa hiyo na mimi nimekuwa miongoni mwa watu ambao nimeendelea kupita mapito makali yenye kuongofya kidogo, lakini kwa sababu tunaye mfalme wa falme, mara nyingi tumekuwa hatusemi, sisi watumishi wa Mungu tumekuwa hatusemi, bali tunamtegemea yeye aliyetuita. Hatuna mashaka na yeye, tunamwamini yeye. Lakini niwashukuru sana marafiki zangu mlioko katika mabara ya Ulaya, wakina mama mlioko pale Ulaya, mabara ya Ulaya kule, mabara ya Afrika, Mungu awabariki sana, ambao mmeendelea kushikamana pamoja na watumishi wa Mungu wa kweli wanaopita changamoto mbalimbali, wanaopita dhoruba na mateso. Lakini ninyi ambao mko nyuma yao, ambao mmezidi kubarikiwa katika huduma zao, mmeendelea kuwainua na mbarikiwe. Mmeshikamana na familia zetu, mmeshikamana na familia na watoto wetu, mmeshikamana katika njia mbalimbali za kutuwezesha, kutuombea kifedha pia. Mmeshiriki pamoja nasi kwa njia ya kutupatia maji ya kunywa, kwa njia ya kutusapoti kwenda mahali fulani. Ninyi tuko hapa tunasimama ni kwa sababu yenu ninyi, wale ambao mmeitwa kusimama na kutusikiliza kwa ajili ya kutusikiliza katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo niseme tu Mungu awabariki yeyote uliyesimama na watumishi wa Mungu wa kweli wanaoifanya kazi ya Mungu katika wakati mgumu, wakati ambao dunia inazidi kuzizima, inazidi kwenda chini katika hali ya kupinduliwa kwa namna ambayo shetani amekusudia kuleta mwisho wa dunia. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana ambao mmeendelea kusimama pamoja nami. Ninawashukuru sana ambao mmeendelea kusimama katika utumishi wangu. Ni muda mrefu kidogo hatujapata nafasi ya kushiriki, na nimekuwa katika kumuuguza mama muda mrefu sana, na sijapenda kuendelea kuongelea masuala ya mama kwa sababu tunaamini katika hali ya maradhi aliyonayo Mwenyezi Mungu ameendelea kujitukuza taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo tunaendelea na kumuuguza, lakini tunaendelea kumshukuru Mungu kuwa hali yake taratibu inaenda kuimarika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana katika hili. Mungu awabariki mnaoendelea kumuombea. Ni mzee ambaye ndio amenizaa mimi, unapoona hivi ndio mtoto wa mwisho kwake, kwa hiyo ana watoto wengine na umri wake pia umekwenda. Kwa hiyo moyo wake umepanuka, moyo wake umekuwa mkubwa, lakini kwa neema ya Kristo ameendelea kumshikilia na tunaendelea kumwombea ili aendelee kusimama, maana anaposimama basi na mimi napata nguvu za kuendelea kuifanya kazi. Kwa Mungu awabariki sana makanisa ya TAG, Askofu Mwakipesile na makanisa la EAGT. Kwa Askofu Mwakipesile, wale watu ambao mnaniombea, kiongozi wa kanisa la EAGT, Mungu akubariki sana. Na kanisa la TAG, wachungaji mbalimbali na makanisa mengine mbalimbali, makanisa mbalimbali ambayo siwezi kuyataja, makanisa ya Roman Catholic, bado Mungu awabariki, maana naongea na watu ambao wako katika makanisa ya Roman Catholic. Waislamu pia Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Na. Wa Mesopisti, sijui ndio hiyo jina hili ni gumu sana. Mungu awabariki. AIC, Mungu awabariki. KKT, Moravian, watu wote wa makanisa yote ulimwenguni ambao Mmesimama nyuma yangu. Haijalishi imani zenu, haijalishi nyinyi mko wapi, ili mradi mmesimama katika utumishi wangu. Mungu awabariki sana na Bwana atawalipa. Lakini bila kusahau watu ambao mmeendelea kusimama na watumishi wa Mungu wengine. Wapo watumishi wa Mungu ambao wanapita changamoto nyingi katika wakati huu mgumu. Wengine hawajulikani, lakini wanapita changamoto ngumu. Kwa hiyo wewe ambaye umeendelea kuwaombea, umeendelea kuwainua, Mungu akubariki sana. Hivyo basi, nichukue nafasi hii kusema kwamba niko kwenye harakati ambayo tumeingoja muda mrefu. Moja ya hii harakati ni hii. Tumesubiria albamu kwa muda mrefu, albamu ya Kiapo cha Damu. Albamu ya Kiapo cha Damu ni toleo ambalo Mungu ameliachilia kwangu, lakini haikuwezekana kuliachilia mpaka nimepata ajali. Ni mwendelezo wa albamu iliyosababisha nikapata ajali. Ona unavyomwabudu. Nilizungumza kuna toleo au mwendelezo wake unaokuja unaitwa Kiapo cha Damu. Sasa nitoe tamko hili kwa mara ya kwanza nikiwa katika jengo hili hili katika ofisi zangu kwamba tunaelekea huu mwaka hauishi, na ndio muda ambao Mungu amesema naenda kuachia hii albamu, na iko tayari, iko tayari kabisa. Tumebakisha kitu kidogo cha mwisho, kidogo cha mwisho, ambapo sasa hapa ninaelekea Matamba. Kuna mahala huko kijijini mbali niliwahi kwenda mwaka jana kuhubiri huko, mwaka juzi kwenda kuhubiri huko, na watu mamia na mamia wakampokea Yesu. Sasa wameona tena kijiji hicho niweze kurejea tena. Kwa hiyo ninapotoka huko katika kijiji hicho, katika mkoa ndani ndani humo, mkoa mpya wa Mbeya. Kwa hiyo nikitoka huko nitakuwa na kazi moja tu, wewe unayeniombea, kwamba nina kazi moja ya kukuletea toleo la kipekee litakalo kufungua katika maisha yako, toleo la Kiapo cha Damu. Ni toleo ambalo linaelezea mwendelezo wa maisha ya kuzimu, yale niliyoyaishi, maisha ambayo ya kifrimasoniki, maisha ambayo yako ndani ya kanisa, maisha ambayo yako yanaendelea katika makanisa, watu wanaenda kuabudu katika makanisa ya mashetani pasipo kujua. Kwa hiyo hili toleo linakuja. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenda kuhubiri, naenda kuhubiri huko wiki nzima. Kwa hiyo nikimaliza mkutano hapo, sitakuwa na ratiba yoyote. Nimefunga ratiba yoyote kwa ajili ya hili toleo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Bwana ametoa tangulizi. Anataka kushikamana na wewe katika toleo hili. Wakati linatoka, Bwana ameniambia jambo moja, ni zito na ni la maana sana, na amesema nilisisitize, na nimeendelea kuliongelea hii ni mara ya tatu sasa, kwamba ndani ya majira ambayo tunaenda kuiachilia hii toleo, hii album, ni majira sahihi ya watu wanaenda kutoka katika matatizo yao, katika vifungo walivyofungwa. Kuna magrupu ya watu wawili wanaenda kutoka katika vizuizi vyao. Katika majira ya kutoka hii album, kuna magrupu ya watu wawili wanaonitazama hapa, na watu tayari wameshafanya hivyo, wengine wameshasikia hizi, wamekutana na hii habari kwamba magrupu ambayo yanaenda kutoka katika vifungo ya watu wanaotazama hapa baada ya kutoka hii toleo. Grupu la kwanza ni wale watu ambao wako kwenye imani za giza, waliingia katika ibada pasipo kujua, na kwa sababu ukishaingia katika malango ya mitume na manabii wa uongo wa kuzimu, ufahamu wako unabadilishwa, hautakuwa na uwezo wa kuweza kupambanua ukweli na uongo. Hautaelewa chochote utakachoweza kuambiwa kitakuataki kwenye ubongo wako na kuharibu fikra zako. Uwezo wa kufafanua mambo, kupambanua mambo, ukweli na uongo unaisha. Na nizungumza na watu hao. Kwa hiyo hili grupu ambapo watu ambao wanaotazama hapa watakao kutana na hii neema, Bwana amesema kwamba kupitia toleo hili la kiapo cha damu na majira haya ni majira ya watu hao kutoka katika hiyo vifungo. Watafunguliwa na watapata ufahamu. Inawezekana mamia ya mamia wapo ndani ya makanisa hayo katika nchi ya Tanzania na mabara mengine ya Ulaya, Wapo wamefungwa na vifungo hivi vya ndani ya makanisa, kwa manabii wao, kwa mitume wao, kwa maaskofu na wachungaji wao, katika makanisa yasiyo sahihi, na wao wakiamini wako kwenye mkondo wa Kristo atakaporudi waweze kumlaki Yesu mawinguni, lakini kumbe wako kwenye mtego wa kwenda jehanamu, na shetani anashangilia juu yao, na shetani anajua hawa ni wa kwangu, na wao wanajua sisi ni wa Bwana, lakini kumbe wako kwenye mitego ya shetani, wako kwenye njia ya kwenda kuangamia. Kwa hiyo Bwana majira haya ameachilia ya kwamba watu hao wanaenda kufunguliwa. Watu hao majira haya ya kutoka ikazi wanatakiwa kuokolewa, wanatakiwa kutoka, wanatakiwa kutoka kwenye vifungo. Maana katika vifungo ndani ya makanisa hayo wamezuiliwa katika ufahamu wao, wamejikuta wako katika mitego na vifungo vya giza. Kwa hiyo wako wanatumikia miungu ya mashetani, wanaabudu miungu ya mapepo ndani ya makanisa, hususan hapa katika nchi ya Tanzania. Wapo wengi ambapo imekuwa ni vigumu sana kuwahubiria, na nimehubiri miaka na miaka, lakini bado wamekataa, wamekuwa na shingo ngumu, hawanielewi. Lakini Bwana amesema kupitia toleo hili anaruhusu haya majira yawe ni majira ya mwisho kwao. Wasiposikia basi ni jukumu lao kuweza kuondolewa katika nafasi ya kupokea hii neema. Lakini kwa sababu Bwana kabla hajaihukumu dunia ameleta majira tofauti tofauti kwa kila mtu. Kwa hiyo wewe uliyefungwa, haya ndiyo majira yako. Katika grupu la pili ambalo Bwana amesema kupitia majira ya kutoka albamu hii, kuna magrupu, grupu hili la pili watu wanaenda kutoka, kwamba kuna watu wako kwenye system ambapo wamefungwa vifungo, hawawezi kutoka katika vifungo vyao. Kuna watu wamefungwa vifungo vya mababu, kuna watu wamefungwa kwenye mashimo, kuna watu wamefungwa kwenye mashimo ya shida, mashimo marefu. Kuna watu wamefungwa kwenye mashimo ya ufahamu, hawajui wafanye nini ili watoke katika matatizo, watoke kwenye umaskini. Hawajui cha kufanya, hakuna plani, hakuna mawazo mapya. Kuna watu wamefungwa katika vifungo vya kuingia kwenye ndoa zenye laana na mikosi, zenye magomvi, zenye mateso. Kwa hiyo nazungumza, hao ndio watu. Kuna magrupu, grupu hili la pili, watu ambao wamefungwa katika vifungo vya magonjwa. Magonjwa yamekuwa yakijirudia rudia kwenye maisha yao. Sasa Bwana anazungumza na watu hao kupitia majira haya, ni majira yao ya kutoka. Hiki ndicho ameniambia Bwana. Lakini kuna watu ambao watoto wao wamebadilika, waliwazaa wakiwa katika watoto wenye system nzuri, watoto ambao waliwatarajia vizuri, lakini umefika katikati, mambo yamebadilika, hawaeleweki katika familia, dira na future yao wazazi mlitarajia, lakini wamebadilika. Bwana anasema kupitia majira ya kutoka kiapo cha damu ndio majira sahihi, wanaenda kutoka, wanaenda kufunguliwa. Sikiliza vizuri. Lakini kuna watu ambao wamejitahidi kutafuta kazi, lakini hakuna kazi inayopatikana, na sifa wanazo, lakini wananitazama hapa, ni majira ya kila mmoja anaenda kutoka pia. Maana yake ni kwamba kuna watu ambao wanasiviza kutoka, wanasiviza mafanikio. Ukitembea wanaonekana kabisa wana mafanikio, lakini cha ajabu hawawezi kupata kazi, hawawezi kufanikiwa. Na ukiwatazama wana sura ya kufanikiwa, lakini wamefungwa, lakini hawaishi maisha hayo. Sasa majira ambayo Bwana ameniambia katika grupu hilo ni majira ya kiapo cha damu kutoka, na wao wanaenda kutoka. Watu kama hao nazungumza, nadhani unanielewa hapa. Kuna watu wameomba, kuna mtu ametafuta kupata mke, lakini bado hujapata. Lakini majira haya ndio majira ambayo Bwana amesema ni majira yako ya kupata toleo, yani mtu wako wa nafsi yako, mtu sahihi kwenye maisha yako. Inawezekana umeumizwa mahala fulani, inawezekana umepita kila mahala, hali ya mgogoro kwenye nafsi yako, umeumia sana, umejitoa katika mahusiano, lakini mambo hayaendi sawa sawa. Bwana amesema vilio vyao vinaenda kukatika. Watu kama hao, Bwana amezungumza hivyo, Bwana amesema hivyo. Wenye kutafuta wake, wenye kutafuta waume, Bwana amezungumza, ni majira yao. Kila atakayeamini hili neno la kinabii ambalo mimi sio nabii, lakini Bwana ameachilia neno kabisa lenye nguvu ya roho ya kinabii ndani yangu. Kwa hiyo ni majira ambayo Bwana ameachilia, majira ya watu kwenda kufunguliwa, kwenda kuvuka kutoka katika vikwazo mbalimbali. Kwa majira kama hayo, majira hayo mawazo yamefungwa. Wewe unashika pesa, lakini hizo pesa zako haziwezi kwenda mahala popote, hazitanuki, zinasambaa. Lakini Bwana amezungumza, kila atakayeweza kushikamana katika hili, amesikia, ndio majira yake ya kutoka. Sasa sharti alilolitoa Bwana, elewa jambo hili, nalirudia tena, wewe unanitazama, kila mmoja atakayeweza kushikamana kwa sadaka yake, akachukua sadaka ambayo anaamini kabisa hii sadaka namtolea Bwana, sadaka ambayo utaichukua hiyo sadaka na utaitamkia shida zako, utaiombea kwa shida zako, utaizungumzia kabla hujafanya chochote, kuituma kupitia namba hizo. Utatamka shida zako, utamkumbusha Bwana, Bwana, haya ni majira ya mtumishi wako, inaenda kuinuka. Utatamka kupitia sadaka, na hiyo sadaka Bwana amesema kupitia kujiungamanisha. Maana yake hii kazi imeandaliwa kwa shida kwa muda mrefu, tumetumia mamilioni ya fedha kuiandaa, na kazi imekuwa ni nzito, sio nyimbo kama nyimbo zingine. Nadhani unaelewa katika matoleo ambayo mengine nimekueleza ni mwendelezo wa kiapo cha damu ambao umesababisha leo na viungo bandia. Kwa hiyo toleo hili litaenda kubadilisha ulimwengu, litaenda kufungua ulimwengu kama lilivyofungua ulimwengu toleo la kiapo cha damu na wanavyomwabudu na matoleo mengine yale. Kwa hiyo hiyo sadaka itaweza kwenda kuipushi kazi ili kusudi Bwana anachokihitaji kwamba hili toleo linatakiwa liwafikie masokoni, linatakiwa liwafikie mashambani, vijijini, linatakiwa lifike kwenye matelevision, kwenye maredio. Lakini linafikaje? Ni vile ambavyo Bwana atakavyosema na wewe ndani. Utakapochukua ile sadaka ndani yako, utakapochukua ile fedha, utaenda kuipushi, kuisapoti hii huduma, kuisapoti hii injili, kusapoti hii albamu, itapelekwa na kusambazwa kila mahala ili iweze kuwafungua watu wengine. Hasa wakati inasambaa hii albamu, wewe ndipo pale pale majibu yako yanaenda kutokea. Unaona kazi ya Mungu aliyoifanya. Hiyo ndio connection ya watu kuanza kutoka. Wakati wanafunguliwa wale, na wewe unaenda kufunguliwa. Wakati inaenda kumfikia mtu fulani kwa njia ya mtandao, kwa sababu fedha yako ndio itafanya kazi, na wewe huku maisha yako yanaenda kubadilika. Wakati huyu anatolewa katika imani za giza, aliyeko vijijini, aliyeko mjini, aliyeko wapi mashambani, kote kule kuna watu ambao wanapotoka kwenye vifungo vyao kwa njia ya kutazama, na ndipo wewe huku unatoka. Ndicho Bwana alichokizungumza katika toleo na majira haya. Weka sasa imani yako. Inawezekana kuna watu wako hapa ambao pia Bwana ameniambia kuna watumishi wanatamani kuwa na ujasiri kama watumishi wa kweli, kama watumishi wengine walioko Tanzania hapa, kama wengine walio na ujasiri wa kumtumikia Kristo, wenye nguvu za kiroho, wanatamani kuwa na viwango vya utumishi, wanatamani kuwa watu ambao ni wenye kumtumikia Bwana katika level za juu. Ninashukuru Mungu kwa watumishi mbalimbali ambao tayari mmeshafanya hili jambo, lakini tarajia majibu. Amini Bwana anaenda kutenda jambo, majira bado hayajaisha. Usikate tamaa. Kuna watu wameshasikia hii kitu, Bwana ameshaachilia, ameshakutana na watu na wameshafanya. Na mimi nataka nikuhakikishie majira ya Bwana lazima yatokee kwako. Haya ndiyo majira pekee ya kuyaona mabadiliko. Na nitakuja kutoa shuhuda baada ya albamu ikitoka. Nitaanza kusoma shuhuda za watu hapa. Nina uhakika na Bwana anaenda kubadilisha maisha yako. Na ninaomba wewe utakayefanya hivyo, halafu utatumia namba hizo hizo kuniandikia ushuhuda wa jinsi ambavyo Bwana amekutendea, amekuonekania. Halafu nitazisoma hapa hapa hizo shuhuda za matendo makuu ya kimungu yanayoenda kutokea. Kwa hiyo kama ni mtumishi wa Mungu unatamani kutumika, aidha hata katika level yenye kufanana na sisi ama kufanana na mimi. Watu fulani wanasema, mtumishi, tunahitaji kuwa wahubiri kama kumhubiri kama wewe.
Ninawaambia, mimi sina uwezo wa kukwambia uwe hivi, sina nguvu ya kukusaidia, sina elimu ya kukwambia tumika namna hii, lakini Bwana atakusimamisha kwa nafasi yako na atakupa nguvu na ujasiri zaidi ya huu ambao tulionao sisi. Na haya ndiyo majira ya kufika level unayoitaka. Kwa ndo maana Bwana ameachilia ya majira. Amezuia muda mrefu kiapo cha damu isitoke, lakini muda huu ndio ameiruhusu ipate kutoka. Kwa hiyo ina maana majira mengine ambayo tulitaka tuilazimishe kutoka kipindi hicho ilikuwa inashindikana. Hebu fikiria, toka nitoke India, albamu hii haijatoka. Kila nikianzisha Mungu ananipa ujumbe mwingine. Nimetaka kuiachilia mwezi wa 12, Mungu akanipa ujumbe mwingine, akaniambia achilia ujumbe wa kusema kwa tafsida. Anza kuzungumza kwa kuwataja majina wale watu waharibifu wa injili yangu, waseme kabisa, sema kwa majina, sema kwa majina, usitamke tena kwa tafsida. Na ndio wewe uliona matokeo haya, uliona mambo yametokea na umeona yanaendelea mpaka sasa hivi. Nimefunua mengi na wachungaji kwenye mitandao na wengine wameshakuwa majasiri. Lakini Bwana aliachilia nguvu akanitumia, na leo tunaona mabadiliko na watu kuwa majasiri wa kumhubiri Kristo. Lakini Bwana aliachilia ujumbe katika maisha yangu, na sasa tunaona nguvu ya kuambukiza watu wengine. Wanahubiri kwa ujasiri, wanazungumza kweli katika ulimwengu huu, katika nchi ya Tanzania, katika mabara mengine, waliotazama na kuona ujasiri huu Mungu aliotupa. Kwa kuna watu ambao wanaenda kuachiliwa nguvu hizo na ujasiri zaidi au tulionao. Kwa hiyo Bwana amesema haya ndio majira ya kwenda kuinuka kwako. Sasa basi, wakati umesikiliza ujumbe huu, ninakuomba sasa tumia hizi hapo namba za simu. Bwana anaenda kujiachilia kwako. Bwana anaenda kukutokea. Bwana anaenda kukuachilia, kukutoa katika vifungo vyako. Na shetani hatonasa tena maisha yako. Haya ndiyo majira peke yake. Hautafungwa tena na utauona uzima wa milele. Utaiona amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Haya ndiyo majira. Haya ndiyo majira ya kutoka katikati ya manabii wa uongo. Ya kutoka katikati ya manabii wa uongo, katika vifungo. Nataka uweze kwenda kuelewa. Vifungo gani? Kuna manabii wa uongo. Nimekutajia sana manabii wa uongo. Sasa naenda kukudhibitishia kwa njia ya video, kwa njia ya kukuonyesha mambo kadhaa wa kadha yanayofanyika na kuendelea katika ibada za mashetani kwa njia hiyo video, katika toleo hilo. Nimezungumza sana habari za Bushiri. Nimezungumza sana habari za Suguye. Nimezungumza sana habari za Mwamposa. Nimezungumza sana habari za Jodevi. Nimezungumza habari za wahubiri wengine mbalimbali walio katika mabara mengine katika ulimwengu. Nimezungumza habari za waimbaji, waimbaji wa kidunia na waimbaji wa kidini, wa Injili. Nimezungumza sana kukuonya hatari inayokuja. Sasa Bwana ameachilia majira haya, lazima twende tukafunguliwe. Mungu aingilie kati. Tumia namba hizo sasa, na unapofanya hivyo, chukua namba hizo uweze sasa kufanya hivyo na uombe kwa ajili ya kuiombea, kuitamkia hiyo sadaka yako. Na mimi nataka nikuombee sasa hapo, ili twende moja kwa moja kufanya hilo jambo. Funika macho yako sasa tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji. Haya ndiyo majira ambayo uliyoyangojea kwake. Baba anahitaji kwenda kuitii sauti yako, kama jinsi watu ulivyowaambia tu waingie katika safina, na wakishaingia watapona. Waliokataa waliangamia. Bwana, huyu mtu hawezi kuangamia kwa sababu anatii neno lako. Anapotazama anaenda kuchukua sadaka yako, sadaka ambayo umempa. Unahitaji akufanyie jambo la kipekee, akutumikie katika kazi inapoenda kutoka. Baba, asante kwa huyu mama, asante kwa kijana, asante kwa binti, kila anaenda kufanya hivyo. Kuanzia sasa, kabadilishe maisha yake katika jaribu alilokuwa ameshindwa kuvuka, nenda kabadilishe. Asante Mfalme, kwa sababu naona matokeo makubwa, naona mabadiliko ya umama, naona nguvu ikishuka katikati ya mahali alipokaa, ikishuka katika kusambaratisha nafasi ambayo shetani alikuwa ameichukua, inaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Anakatakata nguvu za giza katika changamoto yake, kwa kila aina ambacho kimemsumbua muda mrefu kinaenda kuondoka. Level alizokuwa anatakiwa kuzifikia, iwe kwenye biashara, kwenye uchumi, kwa kila namna, Wewe kwa majira yako uliyoyakusudia, Baba unaenda kumwonekania katika jina la Yesu Kristo. Mpe mguso wa imani akatende hili jambo kwa kumaanisha, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana na useme amen. Tumia namba sasa hiyo ili uende moja kwa moja na Bwana atakubariki. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.